Na kipindi nimeweka hiyo nyama, sio kama naweka moja kwa moja nitakuwa hata siogi sifanyi chochote. Usiku nakitoa na kiweka pembeni, kwa sababu najua atataka tu tendo mume wangu. Nakitoa na kiweka pembeni. Kukicha nakiweka ndani ya siku tatu. Siku ya tatu mimi akanipa hela, nikaenda buchani. Nikanunua nyama. Kununua nyama nikarudi. Mimi nikamwambia mume wangu mimi hata sihitaji nyama, mimi sipendi. Usiku kama kawaida ya haki, nikampa haki yake.
Yeah.
Tulivyomaliza kufanya tendo la ndoa, basi yeye unajua mwanamume naye akipiga mbili zake au tatu chali, haelewi kinachojiri.
Yeah.
Mimi nikaamka nikaenda zangu msalani na kikopo changu cha kukojolea, nikamwaga kojo, nikachukua kopo nikatawazia lile kopo, nikarudi nalo ndani nikalitia chini ya uvungu na vile vimaji nilivyovitawazia. Yeye bila kujua, ina maana kashapoteza network, kalala. Mimi nikapanda kitandani tukaendelea kulala. Asubuhi yake kama kawaida yule aondoki nyumbani bila kunywa chai.
Yeah.
Basi nikamwekea maji kwanza. Akaenda kuoga. Yeye anaenda kuoga, mimi nikachukua yale maji ya chini ya uvungu, nikatia kwenye sufuria. Nikachukua majani ya chai mimi nikaweka.
Vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida kuweza kusogezea visa, mikasa na mambo mbalimbali, and this time tuna tukio konki. Unaelewa maana ya konki? Tukio konki ambalo limeweza kutokea kwa dada yetu Hadija ambalo alilifanya hapo mwanzo. Tulitaka tulipotezee, tukaona hili lazima tuweze kushare na wadau wetu ili waweze kutambua mawili matatu and wawe aware namna ya kuweza kujikinga na hawa wachawi. Dada Hadija, mambo?
Poa poa.
Habari ya muda?
Fresh.
Toka tumewasiliana muda kidogo, vipi mambo nyumbani yanakwendaje?
Mambo yanaenda vizuri tu. Nashukuru.
Okay, sawa. Dada Hadija, tunaambiwa kuna tukio fulani ambalo uliweza kulifanya bwana kipindi cha uchawi wako, baina yako wewe na mume wako. Ni habari ya kweli hiyo?
Kweli, kweli kabisa.
Sisi bwana huwa hatulazi kamera zetu, yaani tutakaposikia mambo kama hayo fasta tu tunakuja. Tuambie lilikuwa kuwaje hilo tukio?
Ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, kama ulivyosikia ni kweli kabisa. Nishawahi kufanya mambo mengi mengi pamoja na hili la leo.
Yes.
Bwana, hili la leo naweza nikazungumzia kwa wanaume waliooa na wanawake walioolewa.
Ndio.
Hiyo ipo endapo unamwona labda mume wako umuelewi elewi, akusikilizi, yote inawezekana kumfanyia mavitu kama hivyo.
Yeah. Vitu gani hivyo ulimfanyia kwa sauti kidogo?
Limbwata.
Aha, kumbe issue ni limbwata.
Yani hapa nchi kubwa ni limbwata.
Okay, let's go.
Ukimwona mwanamume haelewi, akusikilizi, maana kuna baadhi ya wanaume wengine wanapenda kusikiliza maneno ya watu mtaani, wanapenda kumsikiliza mama mzazi, wanapenda kumsikiliza dada. Yani hiyo ipo katika ulimwengu wetu tunaoishi, ndugu mtangazaji. Mambo hayo ni yapo, yapo. Usipokomaa unaweza ukamwacha mume wako unampenda, unaweza ukamwacha mke wako unampenda.
Yes.
Lakini sasa mimi ilinikuta ndio maana nikafanya.
Yeah, ilikuwaje?
Mimi kwanza mama wangu mkwe yule mwanzo alikuwa hanipendi kiukweli. Alikuwa hanipendi mpaka mume wangu kipindi kile anaumwa, nikienda ananifukuza mama mkwe. Lakini ikaendaenda mume wangu mimi nikaona kama nataka kumsikiliza mama yake. Nikasema hapa nitafanyaje, natumia mbinu gani ili asimsikilize mtu yoyote zaidi yangu. Nikatumia plan B. Hiyo plani nikaanza kumtengenezea malimbwata sasa. Maana ningesema limbwata ni moja, malimbwata.
Mengi hayo.
Mawili kwenda mbele na mama malimbwata hayo. Shadabu hapo yamekuwa mengi. Basi nikaona ndani tuelewane. Akirudi tu kwa mama yake ananianzia mazogo. Bwana, yani kitu sio kitu, tunagombana. Nikaona ngoja nimfanyaje? Nimuwai kabla watu wajanja hawajamuwai. Basi siku nikakaa usiku kama kawaida ya haki, nikampa haki yake.
Yes.
Tulivyomaliza kufanya tendo la ndoa, basi Yesu, unajua mwanamume naye akipiga mbili zake au tatu chali, haelewi kinachojiri. Mimi nikaamka nikaenda zangu msalani na kikopo changu cha kukojolea, nikamwaga kojo, nikachukua kopo nikatawazia lile kopo, nikarudi nayo ndani nikalitia chini ya uvungu na vile vimaji nilivyovitawazia. Yeye bila kujua, ina maana kashapoteza network, kalala. Mimi nikapanda kitandani tukaendelea kulala. Asubuhi yake kama kawaida yule aondoki nyumbani bila kunywa chai.
Yeah.
Basi nikamwekea maji kwanza, akaenda kuoga. Yeye anaenda kuoga, mimi nikachukua yale maji ya chini ya uvungu nikatia kwenye sufuria. Nikachukua majani ya chai mimi nikaweka. Kigesi chwa kikachemka. Kilivyochemka nikakitia kwenye chupa mie. Mume karudi nikamtengea pale na vitafunio vyake. Akanywa chai. Akaondoka kazini. Nikasubiria sasa siku zangu 7 niangalie kuna mwelekeo gani huyu kunisikiliza. Akaondoka kweli, kuondoka maisha yakaendelea. Akawa kidogo, yani kitu kimwambia kidogo anakielewa, kidogo anakuwa mkali. Yani kama ana ugonjwa wa wazimu. Anaweza tukakubaliana baadaye tena akawa mkali.
Yes.
Nikasema huyu hajamkolea kumbe. Tatafuta plani nyingine. Anijui huyu, anijui mimi ndo Hadija, mtoto wa mama Hadija eh? Pambe. Hajui kama kaoa mke sio. Subiri ndamkomesha. Siku nyingine tena hivyo hivyo. Tukawa yaani mboga zetu pale sana sana samaki. Samaki, mboga za majani, kawaida maharage. Sasa siku kama mke wangu na hamna nyama. Naomba kesho kutwa unipikie nyama. Nikamwambia basi sawa. Sasa hiyo kesho kutwa, kabla ya kesho kutwa mimi nikamuovertake. Nikaenda zangu kabuchani pale nikanunua kanyama kangu kabuku, yes kaenda kazini. Ingine nikakikaanga nikala, kingine kimoja nikakitia sehemu za siri kimya. Sisi kesho kutwa ina maana siku 3 mbele. Nikakitia mimi kimya. Hiyo kesho kutwa ilivyofika. Na kipindi nimeweka hiyo nyama, sio kama naweka moja kwa moja nitakuwa hata siogi sifanyi chochote. Usiku nakitoa nakiweka pembeni kwa sababu najua atataka tu tendo mume. Nakitoa nakiweka pembeni. Kukicha nakiweka ndani ya siku 3. Siku ya 3 mimi akanipa hela nikaenda buchani. Nikanunua nyama. Kununua nyama nikarudi. Mimi nikamwambia mume wangu mimi hata sihitaji nyama, mimi sipendegi kwanza nyama. Wewe kama upendi basi mimi ninunulie tu nyama yangu robo. Nikamwambia basi hamna neno. Mimi nikaenda kununua kisamaki kangu, yeye kamtengeneza kinyama chake, nikamchanganyia na ile nyama.
Ile ulikuwa unaiweka sehemu za siri.
Nikamchanganyia. Na maneno yangu nikanuia, nikasema yani tukio langu nalifanya ni la mwisho. Yani lazima, yani hapa yani hapa hakunjui. Yani hapa hakunjui ninavyokuambia hivi. Yani hapa yani ili ombi nalifanya la dakika ya mwisho atoboi. Yani asiponisikiza labda mimi sio mama Hadija, mimi sio Hadija nilozaliwa kwenye mizimu ya kina Mwanambago kule. Na labda hajanizaa mama Hadija. Lakini kama kanizaa mama Hadija kwenye mizimu ya Mwanambago, kwa hili atoboi. Basi nikaunga vizuri mimi. Kuunga nikamwekea kama kawaida. Akala, hii mke wangu leo nyama tamu, roast tamu. Nikamwambia mume wangu nimekaa mtoto wa kike nimepika, mtoto wa Kitanga mimi. Nimepika. Umeona? Wewe Tanga gani unanidanganya wewe nakatoa Mzalamu. Si unajua mambo ya kutaniana. Na kati Mzalamu wewe mwana Rumango si nini hivi. Nikamwambia nimechanganyika babu. Si nini nikawa yaani katika ile mapenzi kutaniana siimo. Basi akawa anaendelea kula. Ai, sasa umenipikia vizuri roast. Naomba saizi nile kidogo usiku nalimalizia. Ilikuwa weekend siku ipo nyumbani. Basi kamaliza hapo sie. Maisha yakaendelea sasa. Maisha yalivyoendelea nikawa sasa ni kila ninalolisema mimi sasa. Yeye sawa mke wangu. Kwanza nikamtest tu mume wangu, nimeona wax pale nzuri. Yaani na kwanza alikuwaga mgumu hata kununua hizo nguo. Yaani alikuwa ni mgumu kununua nguo sijapata kuona.
Yes.
Siku nikamwambia kuna wax nimeona pale kuna mtu anaiuza. Wapi hapo? Kwa mama nani? Nikamwambia pale maeneo kwa mama Salama kwa pembeni kuna mtu anauza wax.
Shilingi ngapi? Nenda kamuulizie. Nikamwambia nenda. Basi nimeenda kuulizia. Hela hii hapa. Nikaona maombi yashajibika hapa. Ndio hivyo ndugu mtangazaji. Ndio maana hata kipindi kile nilivyomwambia kuhusu mama yake. Bwana, mama yako yupo hivi, mama yako mchawi. Ndio unakumbuka alimfuataga mama na kwenda na alimfukuzaga kabisa. Yote sababu yangu.
Unajua kuna kitu mimi bado najiuliza hapa nakosa jibu. Unatuambia hiyo nyama uliweza kuiweka sehemu za siri siku 3 haikuoza?
Hiyo itakuzaje ndugu mtangazaji? Naweka mchana, usiku naitoa, na nawa, kesho naiweka tena mchana. Hivyo haiwezi kuoza.
Unavyoitoa inakaa kwenye friji au unaiweka sehemu gani?
Navyoitoa naihifadhi, kuna sehemu naihifadhi kwenye kikopo. Haiozi, yani haiozi, asikudanganye mtu, haiozi.
Na kuna tukio la pili pia, ile ambalo ulianza nalo la kuchukua yale maji ambayo umekwisha kuoga ukitoka kufanya tendo, ndio hayo ukakwenda kuyatengenezea chai. Swali langu liko hapa, hayo maji unapokwenda kutengenezea chai, ile chai mume wako akisema mnywe wote inakuwaje hapa?
Mimi kwanza sinaga kawaida asubuhi asubuhi nimeamka niparamie machai. Sinaga muda huo. Mimi chai yangu labda na mimi sipendagi sana chai. Na kwa sababu kuna sehemu wanauza mishikaki, vindizi, hiyo ndo idea yangu. Nikiamka mimi mishikaki na ndizi basi. Lakini chai huwa sipendelei sana. Yeye ndo anapenda chai kwa kwenda mbele.
Na kwa mfano ingetokea labda muweze kunywa wote hiyo chai, ungefanyaje hapo?
Mimi nisinge kunywa hiyo chai bwana. Yaani hiyo chai mimi nisinge kunywa kwa sababu sishakwambia ndugu mtangazaji, mimi chai sipendi, nitakunywaje sasa chai sipendi?
Okay, sawa. Na vipi sasa yale maji ambayo uliyachukua ukaweza kuyaweka uvunguni kule, kwa mfano angeyaona ingekuwaje hapo?
Kuyaona vigumu. Kwa sababu kwanza sio mpekupeku mume wangu. Hata saa amka asubuhi apekue pekua, hanaga hayo mambo. Yeye akiamka kuoga na kula na kuondoka. Hanaga muda kuchunguza kitu chochote.
Okay, na swali hapa nataka kuuliza pia. Hivi kwa nini wanawake wengi mnapenda kuwawekea waume zenu limbwata? Kwa nini?
Sisi bwana kwanza tunapendaga amani. Kwenye nyumba tunapenda amani. Afu sisi wanawake kama watoto wadogo tunataka tudeke. Lakini mwanamume mwingine hajui kumdekeza mwanamke. Hajui. Yaani wanaishi kidikteta. Hivi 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 hivi, yani hivyo. Sasa sisi tunapenda kupetiwa kama watoto wadogo. Unajua hata mwanamke mwanamume labda kwa mfano mwanamke umeolewa na mwanamume mdogo pia, au mwanamume umeoa mwanaume kazeeka, msichana ni mdogo. Yaani tunataka kupeti, hatujali hayo mambo, sisi tunataka tupetiwe. Yaani sisi tupo kama watoto wadogo.
Okay, lakini ninachokijua mimi siri ya upendo siku zote ni kuonyesha tu mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati kwa mumeo. Kwa nini usifanye hivyo na ukakimbilia katika madawa?
Sasa hivi hamna mapenzi kama hayo unaosema ndugu mtangazaji. Sasa hivi mapenzi hayo hakuna. Lazima tutumie ndumba, lazima tutumie limbwata, ndio mapenzi yataenda sawa. Na ndio mnavyotaka nyinyi wanaume, kwa sababu kawaida hamtaki.
Unadhani kwamba wazazi wetu wa mwanzo walikuwa wanatumia hivyo ambavyo tunavitumia sasa hivi?
Na kipindi hicho naona labda kipindi cha wazazi wetu labda ndio hivyo ilikuwa, labda unajua labda walikuwa wanawake sio wengi, lakini sasa hivi wanawake wengi, wanaume wachache. Ukifanya mchezo mume wako anachukuliwa, yani bila kumdhibiti mume wako ufanye chochote cha maana.
Okay, hayo matukio mawili yote uliyofanya ya kuweza kukoroga chai pamoja na kuweza kutoa kipande cha nyama ambacho ulikiweka huko na kukipika, yalihusisha kuonja. Lazima uweze kuonja ujue kama sukari imekolea, uweze kuonja ujue kama chumvi imekolea. Vipi hukufanya hivyo?
Ndugu mtangazaji, kama unaamua kufanya jambo lako, unadhibiti ulimi wako. Yaani usisubutu yeye kuonja, unakadiria tu chumvi kama ndogo ataongeza mwenyewe kwenye kikaango, kwenye kibakuli.
Na kwa mfano ungetokea labda kuonja, nini ambacho kingetokea?
Mimi nikaamua kufanya jambo langu, siwezi nikafanya vitu hivyo kasi nishanuia kufanya kitu fulani. Alafu na mimi nijiingize mwa haiwezekani.
Unajua ninafurahi kidogo. Kwa mfano labda umeshamwekea mumeo hivyo, alafu akaja akatokea kala mtu mwingine, nini ambacho kingetokea hapo? Tupe uzoefu wako.
Hawezi kula mtu mwingine kwa sababu yale mahaba ni chumbani, mimi na mume wangu. Na siku naye ambaye namlisha hiyo dawa, ina maana nimeshamweka karibu yangu. Hamtokei mtu yeyote akaja kuharibu show. Yupo karibu yangu. Na hata kushare kumlisha, nilikuwa namlisha.
Yani atake yani atake asingetaka, yani asingetaka angekubali asingekubali, lakini lazima angekula kwa sababu nilikuwa nipo tayari hata kumlisha, angekataa.
Ase. Kwa mapenzi yote ulikuwa tayari, ili mradi tu uhakikishe bwana unaokoa kitu chako kiweze kukaa salama pale nyumbani. Mamako alishawahi kufanya hivyo labda kwa baba?
Mama mimi nahisi hajawahi kufanya hivyo. Kama angefanya hivyo ina maana asingemwacha baba huko akaja huku akatengeneza mapenzi na Hasani. Yes, hilo mimi naamini. Ingekuwa anampenda mapenzi ya dhati baba, mama angekuwa anampenda baba mapenzi ya dhati, asingemwacha Mwanalumango yeye kuja huku kutafuta mwanamume mwingine.
Haya, sawa. Kama hajafanya hivyo mama, wewe ulipata wapi huo ujanja wa kuweza kufanya hivyo?
Ujanja huo nimepata kwa sababu tunajua tunaishi kwenye umma, wakati mwingine tunasikia na katika si wanawake tunapenda kukaa kama hivi. Mimi na saluni, kuna watu baadhi wanakuja kusimulia mambo yao na mimi hapo hapo nayachukua.
Okay, moja kati ya maswali ya mwisho napenda kukuuliza, hiyo nyama ambayo uliiweka kule ilikuwa na mfupa au ilikuwa kawaida?
Ah, steki. Sasa lifupa sitaniumiza mimi huko. Ah, hiyo steki lifupa litanichuna. Si unajua sehemu zingine laini.
Okay, sawa bwana, ndivyo ambavyo anamaliza hapa katika live exclusive na dada yetu hapa, dada Hadija kwa machache ambayo alikuwa anaongea. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika channel yetu, bonyeza button nyekundu hapo chini upate kusubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.